Kuna kila aina ya vipodozi vinavyouzwa mitaani ambavyo wanawake wengi hununua na kujipaka kila siku. Wanawake wamekuwa na mazoea ya kununua vipodozi hivyo, sababu kuu ikiwa wamewaona wenzao wamependeza baada ya kuvitumia. Lakini kulingana na wataalamu wa urembo, hayo ni makosa makubwa, kwani madhara ya ngozi hutokana na matumizi ya vipodozi visivyostahili.
Wakenya tumedanganywa kwa muda mrefu. Tunaenda tu, mtu anakuangalia uso hivi tu, anakuuzia foundation. Ukienda nyumbani ukipaka, unaona unakaa tofauti sana. Ni vizuri sana kwa mtu yeyote mwenye anauza hizi makeup akuwe na kitu tunaitanga testers. Testers inakuanga kama the real product, lakini sasa hiyo ni ya kufanya majaribio.
Exactly what they do here in the face.
Hili ni jambo ambalo liliwafanya wataalamu wa urembo kuanzisha shule ambazo wanaoendesha biashara za kuuza vipodozi wanafunzwa umuhimu wa ngozi na jinsi inavyofaa kutunzwa.
Kwa sababu tuliona in the market kuna vituo nyingi sana wanafundisha beauty, lakini hawana wale wataalam wa kuhandle hiyo section vizuri sana. So ndio it came in mind na tukaanzisha shule.
Ukiutaka urembo wa ngozi nyororo, unafaa kugharamika na kuwa mvumilivu.
Ngozi hukuwa na kazi nyingi sana, ndio maana uko suppose hata kama ni gharama gani, you're supposed to incur that expense ndio uchunge hiyo ngozi yako.
Wataalamu wa urembo wamewasisitiza walimbwende wote wawe waangalifu wakati wanachagua mafuta ya kujipaka, kwani unapochagua bidhaa zisizofaa uso wako utajiadhirisha.
Ndio unaonanga wasichana wa Nairobi wanaogopanga mvua hata kuliko kitu ingine, wanatoroka kwa sababu wanajua hiyo mvua saa ile itakaribia hiyo uso, watakaa ambaye ni udongo inatoka kwa uso. Ni kwa sababu wamepaka foundation ama powder yenye si ya uso yao. Kama for example uso yangu ni dry na nimepaka maybe foundation ya oily skin, so utaona mtu anakaa kaa ambaye ni mfu, si mfu, si nini, kwa sababu ile skin haina ile glow.
Watu wengi hushangaa sana ni kwa nini wanawake hutumia mafuta ya aina aina kujiremba na kusafisha ngozi zao. Wataalamu wa urembo wanasisitiza kuwa si wanawake pekee wanaostahili kushughulikia nyuso zao.
Ngozi za wanawake na za wanaume ziko tofauti sana. Ya mwanaume inakuanga thick, ni ngozi ngumu sana. Kwa hivyo wao most of the brand wanawapatianga tu ya kuosha, unaosha, then una moisturize, then you sun protect. Kumbuka ya kwamba tumesema jua ndio inatuharibu ngozi sana. Kwa hivyo hata ngozi ya mwanaume inaweza haribiwa na jua.
Mlimbwende anashauriwa kuwa mwangalifu zaidi anaponunua vipodozi, kwani asipotumia kwa makini huenda vikamsababishia madhara.
Apart from saratani ya ngozi, unaweza pata wengine wako na kidney failure, wengine wako na wameaffectiwa hata ini. Hiyo ni kutumia hizi vitu zenye hazijasajiliwa. Hizi ukitaka urembo Halima, ningependa usitumie shortcut.
Baadhi ya mambo ambayo yanasemekana kuchangia kuharibu ngozi ya uso ni kugusa uso kutumia mikono. Walimbwende wanasema kuwa mikono hubeba uchafu wa kila aina na hivyo si vizuri kugusa uso kwani husababisha chunusi. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.